Muda huu pioneer wenzangu, natumai nyote mpo salama. Leo nitajaribu kuelezea suala la mchakato mzima wa mining katika Pi Network, yaani nakusudia mining mechanism, kwamba watu wengi wanachimba haya madini ya Pi lakini wanashindwa kuweza kuelewa ni jinsi gani tayari hii manake mchakato mzima wa mining wa Pi unapatikanaje. Wanashindwa kuweza kuelewa zile calculation zinazopatikana pale. Kwa hiyo leo tutaeleweshana vizuri kwamba kwa nini zile rate za watu zile ambazo kwamba tunakusanya Pi pale kwa kila lisali moja kwa kiwango fulani, kila mtu zinakuwa zinatofautiana kivipi. Kwa hiyo nitajaribu kufafanua vizuri ili tuweze kuelewana hapa. Kwa hiyo naomba ufuatilie hii video mwanzo hadi mwisho ili uweze kuelewa hii mining mechanism inakuwa ipoje.
Kwa hiyo ili uweze kuelewa huu mchakato mzima wa mining mechanism wa Pi unakuwa upoje, unachotakiwa kufanya una click pale kwenye, ukishakufungua application yako ya Pi Network, unaenda pale kwenye sehemu ile ambayo kwamba ipo kijani, maanake pale kwenye ile rate ambayo kwamba unapata unatengeneza wewe kwa lisali moja. Hapo ambapo kwamba pamechorwa kiduara chekundu, utakliki hapo. Ukishakukliki hapo tayari itakupeleka kwenye peji ambayo kwamba kutakuwa kuna vitu vingi huko. Kwa hiyo hapo sasa nitaelezea kwenye hivyo vitu kipengele kimoja kimoja ili uweze kuelewa hiyo mining mechanism ya Pi inakuwa ipo vipi. Yo, hapo kuna mambo mengi yanaonekana, ikiwemo hiyo tunasema kwamba kuna masaa ambayo kwamba unatakiwa wewe ujue time iliyopo kwa muda mwingine unaofuata kuja kufanya mining na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo tutaanza na kipengele kimoja kimoja ili uweze kuelewa vizuri. Tukianza na kipengele cha hapo juu, kinaonesha kabisa pale juu kuna mining session ends. Maanake inamaanisha kwamba wewe ukiwa umeshafanya mining, unapoangalia pale juu ule muda unaowekwa pale ule unakumaanisha wewe ndio masaa yaliyobaki tayari yanakutaka wewe urudi tena ili uweze kuja kufanya mining. Kwamba kama hapo inaonyesha kwamba bado masaa 23 na dakika 58 na sekunde 54 ili wewe uweze kuja kuripiti tena kuja kuweza kufanya mining. Kwa hiyo hiyo itakusaidia kuweza kujua kwamba ni masaa mangapi yamebaki tayari ili mimi nirudi kuja kufanya mining. Lakini tukija hapo chini yake kuna kipengele ambacho kwamba kimeandikwa hapo total mining rate. Total mining rate hii manake ni ile idadi ya Pi ambazo kwamba wewe utakuwa unazikusanya kwa lisali moja. Na hii inatokana na vitu mbalimbali au activity mbalimbali ambazo kwamba zipo tayari kwenye, yani katika huu mfumo wa Pi. Kwa hiyo itategemea ni vitu vingapi umeshiriki au umefanya tayari ili mining rate yako iweze kuongezeka. Lakini tukija kwa chini hapa kuna base rate. Hii base rate inaonesha manake ile yani kiwango cha Pi ambacho kwamba kwa sasa kinapatikana unachochimba, na kusudia kwamba wewe kuwa kumshirikisha mtu ukiwa haukulock Pi zako, yani kwamba base rate inakuwa ni ipi. Hata yule beginner anayeanza leo kujisajili kwenye Pi tayari ile base rate inakuwa inaonekana hapo, maana kile kiwango cha sasa cha uchimbaji kipoje. Kwa sasa kuna vitu vingine utakuwa umefanya kwenye mfumo vitakusaidia wewe kuongeza. Kwa hiyo base rate ndio unaiona hapo. Kwa hiyo lakini pia vile vile kuna kipengele cha booster, tutaweza kueleweshana hii booster inakuwa ipoje. Lakini pia vile vile tukiachana na kipengele cha booster, kuna na kipengele hicho cha reward tayari tutakuja kueleza hapo chini, nitaelezea hapo kipengele yani nini picha inayofuata mbele ili uweze kuelewa hizi reward zinakuwa zinatokana na kitu gani. Tuanze na kipengele cha base rate. Hii base rate kama nilivyoeleza hapo mwanzo ni kile kiwango ambacho kwamba kila pioneer atakuwa anapata idadi hii ya Pi, kwamba haijalishi ameanza muda gani au hata yule mpya ambaye kwamba anaanza, basi base rate zinakuwa ni sawa. Tunatofautiana tu baadhi ya nini bonus mbalimbali ambazo kwamba zinapatikana kwenye huu mfumo wa Pi, lakini base rate ndio kiwango ambacho kwamba kila mtu anakuwa anacho. Na ikumbukwe kwamba base rate hii inakuwa inapungua kila baada ya mwezi, kwamba hichi kiwango ambacho kwamba tayari kinakuwepo pale kama ni cha msingi cha Pi ni kwamba kinapungua kila baada ya mwezi kutokana na idadi ya watu wanaochimba madini ya Pi na idadi ya watu wanaojiunga kwenye mfumo. Kwa mfano mdogo tukichukua Pi wakati ilipokuwa inaanza kufanywa mining 2019, wakati mining inaanza
Rate ilikuwa ni ilianzia Pi 3.1 kwa kila lisali moja. Kwa hiyo kadiri siku zilivyokuwa zinaenda mbele, rate ikawa inashuka mpaka sasa base rate iliyopo ni Pi 0.0101. Hiyo ndo base rate iliyopo. So hii inaonekana hapa, hii ni base rate ambayo kwamba ilishapita. Kwa hiyo hizi ni picha za awali tayari ambazo kwamba zilishawahi kupita. Kwa hiyo mnatakiwa uelewe manake base rate inakuwa ni rate ipi kwenye Pi. Kwa hiyo nadhani kwa hapo utakuwa umenielewa vizuri kiupande wa hiyo base rate. Tumetoka kwenye kipengele cha kuelezea hiyo base rate, sasa tunaingia kwenye booster. Hii booster inahusisha vitu viwili vikuu. Inahusisha security cycle pamoja na lockup, kwamba security cycle yako pamoja na lockup manake ndio inahusisha. Kwa hiyo tukisoma hapo juu kuna sehemu imeandikwa pioneer, halafu mbele kumewekwa 100%. Manake hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba pioneer manake anapokuwa yupo kwenye active mining, manake kwamba anafanya ile mining, kwamba ameclick ile button kwamba wewe ndo inawekwa pale kama ni 100% kwamba upo active na kufanya mining. Kwa hiyo unaposhuka chini, hiyo ndo maana yake, na nataka uelewe hicho kwanza. Unaposhuka chini kwenye sehemu ya security cycle, security cycle inakuhitaji wewe uweze kuadi watu watano ambao hawa watu ni pioneer pia, ni watu ambao kwamba anachimba madini ya Pi, lakini unatakiwa uwatambue hawa watu, manake uwe ni watu unaowatrust na unaowaelewa, kwa sababu ukisema tu unaenda kuchukua mtu yoyote labda kwenye simu yako yupo amejisajili Pi ukamuadi, inaweza ikakuletea madhara makubwa, kwa sababu inawezekana alifanya mining halafu akaacha. Kwa hiyo unatakiwa uchague watu ambao kwamba unawatrust. Kwa hiyo hapa sasa inaeleza vipi kwamba watu wanatakiwa wawe ni watano, na kila mtu mmoja kwenye security cycle unayemweka anakuwa ana uzito wa 20%. Kwa kama wewe uliadi watu wawili uta earn pale 40% kwenye security cycle. Uliadi watu watatu uta earn 60% kwenye security cycle. Hivyo manake watu wanne uta earn 80%. Na ukiona kwamba pale kwenye security cycle panasoma asilimia na kusudia 100, ni kwamba umesha adi wale watu watano wanaotakiwa kwenye security cycle. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo security cycle. Na hii security cycle manake inaweza kukusaidia wewe kuweza kudouble tayari kile kiwango chako na kusudia cha Pi ambacho kwamba una earn cha base rate. Kwa mfano, let's say base rate ya sasa unayo earn Pi ni 0.0202. Kwa hiyo kama wewe utakuwa umeadi vizuri watu wako watano kwenye security cycle, kwa hiyo utakuwa umetengeneza 100% nyingine ya ile base rate. Kwa hiyo manake base rate iliyopo saizi, ile rate unayopata sasa times 2. Kama kwa sasa base rate ilivyo, manake ni kwamba ipo 0.01 tayari 01. Kwa hiyo ukiwa wewe umekamilisha manake mining rate yako, yani kwamba sorry, umekamilisha ile security cycle yako ya watu watano. Kwa hiyo unaichukua hiyo idadi ya base rate time 2. Kwa hiyo unakuta kwamba kile kiwango chako cha Pi pale ukienda kwenye dashboard utakuta kwamba kinakuwa kinabadilika, kwamba unakuta kwamba okay, Pi zangu kwa kila lisali moja nina earn Pi hizi hapa. Tukija kwenye kipengele cha lockup tayari, lockup reward, hichi manake ni kiwango ambacho kwamba cha Pi utakazokuwa una earn kutokana na kwamba utakazokuwa Pi zako umezilock, yani umezifungia, kwamba kuna kuwa na asilimia inakuwa ni 100, lakini pia vile vile kunakuwa na kusudia na miaka. Kwa sasa wewe mwenyewe utachagua kwamba kiwango chako cha kulock up unataka kiwe vipi. Tayari kama kinavyoonekana hapo kwenye picha kwamba lockup inakuwa ipo vipi, inaonesha asilimia, lakini pia vile vile inakuwa inaonesha na miaka. Kwa hiyo utajua kwamba okay, mimi ni lock vipi Pi zangu manake. Na hii inakuwa inakusaidia wewe kuweza kuongeza ile mining power, kwamba idadi ya mining tayari au idadi ya Pi zile ziweze kuongezeka tayari, kwamba yani ipo hivyo. Kwa hiyo hapa inamaanisha kwamba wewe kadiri utakavyokuwa umelock asilimia kubwa, kwamba ukiwa umeweka 90% labda kwa miaka mitatu, kwa hiyo wewe utakuwa na utakuwa umeongeza ile mining power. Kwa hiyo Pi zako utakazokuwa unazikusanya zitakuwa ni nyingi kwa siku.
Ni tofauti na mtu atakayekuwa amelock up 50% kwa miaka 3, au ni tofauti na mtu atakayekuwa amelock up kwa 20% kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo kadiri utakavyokuwa na lock tayari kwa kiwango kikubwa, ndo kadiri utakavyokuwa unakusanya Pi nyingi. Hapo ndo panakuwa pako hivyo. Nadhani atakuwa mmenielewa kwa kiasi fulani kwenye hicho kipengele hapo.
Katika kipengele cha reward sasa, rewards hichi kinahusisha manake referral team, lakini pia vile vile kinahusisha utility usage bonus pamoja na node bonus. Kwa sasa nataka nianze na referral team. Kwa hiyo hii inakuwa ipoje? Kwenye hichi kipengele cha referral team kinamaanisha kwamba pioneer, manake kama wewe pioneer unapomshirikisha mtu kujiunga kwenye Pi, kwa hiyo anapochimba yale madini ya Pi, kwamba akiwa yeye ni active akichimba, wewe kwa siku ile akiwa yeye ameclick button utakuwa una earn Pi 0.25, kwamba yani ipo hivyo. Kwa hiyo let's say umeshirikisha watu 10. Kwa hiyo watu 10 hawa wakiwa watafanya mining kwa kila siku tayari ukitimes 0.25, manake wewe utakuwa una uwezo wa kutengeneza tayari Pi 2.5. Kwa hiyo yani inakuwa ipo kama hivyo hesabu yake. Kwa hiyo utachukua idadi ya watu wako ambao kwamba umewashirikisha kwenye Pi waliokuwa wapo active kwenye uchimbaji wa madini, uta times 0.25 Pi. Kwa hiyo hicho ni kiwango cha Pi ambacho kwamba utakusanya kutokana na idadi ya watu ambao kwamba umewashirikisha kwenye Pi. Na ndio maana tukawa tunasema kwamba ukishirikisha watu wengi kwenye mfumo wa Pi utakuwa unatengeneza Pi nyingi. Lakini ikumbukwe kwamba hawa watu unaowashirikisha ni kwamba lazima na wao waje wa verify account zao huko siku za mbeleni, wafanye ile KYC verification, ndipo uweze kuja kutumia hizo Pi zako. Lakini kipengele chengine tukija tunasema ni kipengele cha utility usage bonus. Hichi kipengele cha utility usage bonus kinamaanisha kwamba pioneer anaposhiriki kutumia ule mfumo wa Pi kwenye Pi browser tayari, kwa mfano kama ile testnet Pi, unaweza kwenda kule. Ipo video ambayo kwamba nimejaribu kuelezea ni jinsi gani ya kuweza kuincrease mining power kwa kufanya activity mbalimbali kwenye Pi Network. Kwa hiyo ukienda kule na kusudia kwenye Pi browser ukawa unatumia kwa mfano testnet, unachukua link yako kule unatuma kwenye Pi Network huko kwenye group la testnet Pi tayari. Ukichukua na wewe ya kwako ukamtumia mtu, na wewe ukichukua link yako ukapeleka kule ukatumiwa, maanake unamaanisha kwamba wewe upo kwenye mchakato wa kuitumia ile application ya Pi browser. Lakini pia vile vile unaweza ukaenda kwenye kipengele kile cha Fireside Forum, ile social media waliotengeneza tayari core team, ukifanya activity mbalimbali mle, pia vile vile itakusaidia wewe kuweza kutengeneza bonus. Kwa hiyo hapa inaonyesha ni sifuri kwa sababu huyu mtu ashiriki kwenye activity yoyote kwenye huu mfumo wa Pi. Lakini tukija kipengele cha mwisho cha nodes bonus, hichi kinamaanisha kwamba akaunti yako ya Pi ukiwa umeilink tayari na mifumo ile ya kompyuta tayari, ukawa unafanya uchimbaji wa madini ya Pi kwa kutumia umeme tayari kwa pamoja na hiyo kompyuta. Kwa hiyo pia itakusaidia wewe kuweza kutengeneza hizo tayari, ku increase mining power, kwamba idadi yako ya kiwango cha mining kikawa kinaongezeka. Unaweza kukuta mtu hakushirikisha mtu hata mmoja, ametuma picha yake ile ya Pi kwenye dashboard inaonyesha ina Pi labda let's say 20,000 tayari, lakini kumbe Pi yake account yake imeconnect na nodes tayari, hizo computer server zile. Kwa hiyo yeye anakuwa anapata kiwango kikubwa cha Pi kama vile ni mtu aliyekuwa ameshirikisha watu. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyoelezea tayari huu mchakato mzima wa mining mechanism, kwamba unapokuta mtu rate yake ya Pi pale inayoonyeshwa kwa lisali moja, anapokuwa anachakata au anachimba yale madini ya Pi, unaona kwamba anapata let's say Pi moja kwa lisali moja au Pi 0.5 kwa lisali moja. Wewe ukajiona kwamba unapata 0.0 labda pengine 5, ukaona mbona ya kwangu mimi ipo tofauti. Ni kwa sababu ya haya mambo ambayo kwamba nimeelezea. Kwa hii ndio mining mechanism mzima ya Pi Network ilivyo, na kila pioneer anapaswa aweze kuielewa, aweze kujua kwamba inakuwa ipoje, ili aweze kujua kitu fulani nifanye na kitu fulani nisifanye, au kitu fulani nikifanya kitanisaidia, kitu fulani nikiwa sifanyi basi pia vile vile kitaniporomoa kwenye rate yangu ile ya uchimbaji wa Pi ya kila siku. Kwa hiyo nadhani tuishie hapo, kila mtu atakuwa ameelewa mining mechanism inakuwa ipoje, na hizo username zilizopo hapo ni official page za core team. Kwa hiyo kama pioneer unaweza kuwa follow tayari kwenye Twitter, Facebook, Insta pamoja na Telegram kwa kupitia hayo majina yaliyoandikwa hapo.
Kwa hiyo asanteni sana kwa kuangalia. Pia vile vile msisahau kusubscribe channel yangu tayari, na pia vile vile kulike na kucomment ili tuweze kushauriana au kusaidiana mambo mbalimbali kuhusiana na mchakato mzima huu wa Pi. Kwa pamoja.